Tunaona kwamba Mama Maria alikuwa akiweka vipodozi vyake hapa katika dressing table.
Mhm.
Mama Maria dressing table hazijaanza kipindi hiki.
Okay. Eh.
Lakini pamoja ya kwamba mwalimu alikuwa ni mwalimu, Mama Maria alikuwa mwalimu, hawajaacha asili. Kifaa hiki walikitumia kuchemshia dawa za asili. Lakini hiki kifimbo ni mfanano wa kifimbo kile. Mwalimu akikishika, unajua leo kuna jambo la kiserikali, kuna vitu vya serious.
Mm.
Kwa hii redio ni redio ambayo ilikuwa inashika station mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Ukisogea hapo utaweza kuona kuna BBC, kuna Paris, kuna Rome na nyingi na nyingine nyingi. Kwa hiyo ni msapoti mwalimu kupata taarifa nyingi za ndani na nje ya nchi.
Mm.
Lakini hapa hiki ni kitanda, godoro lake ni la sufi na spring.
Mm.
Kitu ambacho sicho cha enzi hizo ni hili shuka tu ambalo tulibidi tuulize mashuka enzi hizo yalikuwa ni yapi.
Mhm.
Tukaambiwa ukiwa na shuka la tausi enzi hizo umetusua.
Mm. Oktoba 14 mwaka 1999, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia. Na leo hii tupo hapa tunakumbuka maisha yake na kifo chake. Mwalimu Nyerere ameacha alama kubwa sana katika nchi ya Tanzania, lakini zaidi ni kudumisha amani. Alidumisha amani ya nchi yetu na mpaka sasa hivi tunaendelea kuishi maisha ambayo alikuwa akiyaishi. Lakini ameacha kumbukumbu nyingi, na moja ya kumbukumbu ambayo ameiacha ni pamoja na nyumba ambayo alikuwa akiishi miaka ya 1950. Nyumba hii iko hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Ni nyumba ambayo ina vitu vingi ambavyo alikuwa akivitumia kipindi anaishi kwenye nyumba hii. Na moja ya vitu ambavyo alikuwa akivitumia na vipo mpaka sasa hivi ni kitanda ambacho alikuwa akikilalia yeye pamoja na Mama Maria. Lakini kuna kabati ambalo alikuwa akihifadhia vyombo na kuna makabati mengine ambayo alikuwa akihifadhia vitabu vyake ambavyo alikuwa akipenda kuvisoma. Na vitu vingine vingi viko hapa katika nyumba hii ambayo alikuwa akiishi. Mimi naitwa Grace Khuni, sambamba kabisa na Zakaria Juma. Karibu sana tuwe sote.
Karibuni sana nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa majina naitwa Mariam Jarita, ni mhifadhi mwandamizi nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Hapa kwa Mwalimu Nyerere kuna mengi ya kujifunza yakiwemo historia ya upatikanaji uhuru, lakini maisha ya Mwalimu miaka 1950. Kwa kwanza tu hapa tuna picha ambayo Mwalimu alipiga na wanafamilia yake wakati akiishi katika nyumba hii. Unaweza ukaona huu upindo ndio huo hapo na hapa ambapo ndipo waliposimama. Kwa maelezo zaidi utaweza kupata hapa, lakini ndani kuna mengi sana ya kuweza kufahamu ukiona vitu ambavyo vitaonyesha uhalisia wa maisha ya Mwalimu wakati akiishi katika nyumba hii. Karibu ndani ukaweze kupata kujua mengi zaidi. Makumbusho yetu ina vionyesho vya aina mbalimbali na vionyesho vyetu tumevitenga katika magrupu mawili. Tuna vionyesho picha ambazo ni picha mwalimu akiwa na wanaharakati wenzake, lakini zikionyesha matukio mbalimbali ya harakati za kupambania uhuru. Lakini tuna vitu halisi ambavyo mwalimu alitumia yeye na familia yake wakati wakiishi katika nyumba hii. Kwa ubao huu tu mdogo unaeleza mengi kuhusu harakati za uhuru. Watu wanajua kuhusu TANU, lakini kabla ya TANU kulikuwa kuna TAA. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona wale watu wa TAA ambao ndio memba tunaita ni nani? Memba wa TAA wa kipindi hicho, ambapo sasa inapokuja kuanzishwa TANU wale wazee sasa wanabaki kama wazee washauri. Lakini sasa tunakuja kwamba mwalimu alikuwa akienda safari nyingi Umoja wa Mataifa, ambapo ni UNO kuomba kusaidiwa kupata uhuru kwa njia ya amani, na safari hizo nyingi mwalimu alizifanya kutokea katika nyumba hii. Kwa hiyo ndio maana nyumba hii ina umuhimu mkubwa katika historia ya taifa, na ndio maana tupo tunaihifadhi kwa ajili ya kumbukumbu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mwalimu alikuwa akienda UNO, wakati akirudi wananchi wakimpokea, wakipiga ngoma kumsindikiza hadi kufika hapa Magomeni. Lakini tunaona kwamba mwalimu alihamasisha ujamaa na kujitegemea. Sasa ile Azimio la Arusha halikufanyika tu kwamba walikuwa wakifanya Arusha kwa vile imeitwa Azimio la Arusha. No, mwalimu alitembea mikoa mbalimbali kuhamasisha vijana kuungana na kuwa na vitu vyao, ile umoja, ujamaa na kujitegemea. Lakini sasa katika safari hizi mwalimu Alizokuwa akienda ni wale Umoja wa Mataifa walimuuliza, tutajuaje kama sio wewe tu unahitaji madaraka, tutajua kama ni Watanganyika kweli wote wako tayari kuwa huru na kujitawala. Sasa rudi nchini kwako, wapige kura tuone kama kweli watakuchagua wewe na wako tayari wewe ndio uwe kiongozi wao. Kwa hiyo kuna kitu kiliitwa kura tatu, ndipo Mwalimu alirudi huku Tanganyika, zilipigwa kura aidha umpigie mzungu, Muhindi au Mwafrika. Lakini sasa tunapokuja pale Mwalimu aliibuka kidedea. Kwa hiyo ile ilikuwa ni dhahiri kwamba Watanganyika walikuwa wako tayari Mwalimu wakombolewe kutoka kwenye ukoloni, lakini Mwalimu awe kiongozi wao. Lakini harakati za uhuru hazikuwa ndogo, ilifikia hatua hadi Mwalimu alionekana mchochezi, na uchochezi wenyewe ilikuwa ni vile anavyowaambia, msikubali kutawaliwa, nyie ni watu ambao mna akili timamu, mnaweza mkajitawala wenyewe.
Mwambie
Kwa hiyo alishtakiwa na kesi mbalimbali za uchochezi. Nyumba kumbukizi ya Mwalimu ni kama nyumba zingine tunazoishi, zina sehemu ya kukaa ambayo tunaita sitting room, kuna dining, kuna vyumba, kuna jiko, kuna store.
sasa.
Kwa hiyo ni kama nyumba ya kawaida tu, kwa sababu nyumba hii Mwalimu alitumia kuishi yeye na wanafamilia wake, lakini kivingine aliitumia katika harakati.
Mm.
Kwa hiyo hapa ilikuwa ni sebule, ambayo hii sebule ingekuwa inaweza kuzungumza, huenda leo ingetuambia mengi ambayo yalijadiliwa hapa.
Mm.
Ndipo Mwalimu alipokuwa akikaa na waasisi wenzake kufanya vile vikao vya siri. Baada ya mikutano ya hadhara, Mwalimu alikuwa akikaa hapa kufanya majumuisho. Kwa hiyo hapa tutaendelea kupaenzi kwa sababu pana mengi ambayo yalizungumzwa na yalitupeleka hadi kumtoa mkoloni.
Mm.
Lakini tunapokuja hapa tuna redio. Hii redio ni redio ambayo ilikuwa inashika station mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Ukisogea hapo utaweza kuona kuna BBC, kuna Paris, kuna Rome na nyingi na nyingine nyingi. Kwa hiyo ni msapoti Mwalimu kupata taarifa nyingi za ndani na nje ya nchi, ambayo pia katika taarifa zile ziliweza kumsaidia Mwalimu kujua kwamba kuna mataifa mengine pia yanapambania uhuru wao. Kwa hiyo akajua kumbe inawezekana, lakini sehemu fulani wamepata uhuru, kumbe inawezekana. Ilimpa chachu ya kuendelea kulipambania taifa lake.
Na hii redio bado inafanya kazi?
Redio inafanya kazi, ila tu tunakwama kwenye betri. Kwa hiyo tupo betri za zamani na redio hizi hazitumiki tena, lakini tunatamani mteja anapokuja kwetu, mtalii, aisikilize aweze kusikia.
Betri ni zile za zamani. Mm. Mm. Kabisa.
Lakini kuna uamuzi mkubwa sana ambao ni uamuzi wa busara, na huu ni uzalendo Mwalimu aliufanya mwaka 55 wa kuacha kazi anayolipwa na kwenda kwenye kazi ya siasa ambayo hakujua malipo yake. Hapa ni baada ya mwajiri wake kumtaka kuchagua aidha kazi ya ualimu au siasa, kwa sababu kipindi hicho Mwalimu ashaanza anatumia muda wake wa kufundisha, baada ya hapo muda wa ziada anatumia kwenye siasa. Kwa hiyo mkoloni aliona kama huyu mtu anaenda kinyume na sheria zangu, lakini Mwalimu kwa busara alionayo au uzalendo alionao kwa Tanganyika akasema sihitaji risala kufikiria, ni hapa hapa mimi nimechagua siasa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni uamuzi wa busara, kwa sababu hatujui asingeamua hivyo leo tungekuwa wapi.
Mm.
Watalii wengi wakija wanajiuliza, hii kweli ni nyumba aliishi Mwalimu?
Mm.
Kwa hiyo tuna baadhi ya vitu ambavyo vinathibitisha. Hizi ni hati kuanzia umiliki wa kwanza ambao ni Mwalimu aliyemuuzia, ilipoenda ilipoenda hadi inapokuja kuwa serikalini sasa na kuja kutuzwa kwa ajili ya kumbukumbu ya historia ya upatikanaji uhuru.
Mm. Mm.
Lakini Mwalimu alikuwa na misemo mingi sana, lakini misemo ile ilikuwa ya kujenga na kutia moyo. Anawaambia kwamba uhuru wa kweli unahitaji bidii mfululizo. Anawaambia Watanganyika wenzake kwamba sio tunatoka leo kesho tunalala, tumeamua tutoke leo kesho, kesho kutwa mfululizo ili na hii alifanya kwa vitendo, na ndio maana aliacha kazi yake ya ualimu ili apate muda wa kutosha wa kulipambania taifa lake. Lakini anawaambia kwamba tukiungana na kuwa kitu kimoja tutapata uhuru wetu kwa bei rahisi.
Mm.
Hakumaanisha pesa kwamba sasa tukiungana itakuwa ni rahisi kulitafuta taifa letu.
Mm.
Lakini vile nilivyowaambia kuwa akienda Yuno, akirudi anawaambia huko nilipokwenda nimeambiwa nchi hii ni yenu na tutaipata kama tutaiunga na kupata kitu kimoja. Jamani, tujiungeni tudai uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo alikuwa hiyo ni feedback anawapa kule alikotoka kwamba jamani, hapa ni kwetu, tunavodai sio kwamba tunadai kwa jirani, tuongeze juhudi.
Mm. Mm. Naona kuna vyombo hapa.
Huko tunakoelekea ni dining. Kwa hiyo dining mara nyingi kunakuwa na kabati.
Mm.
Hiki kikabati uenda kule kwa bibi yako kipo.
Mm. Kabisa.
Yes. Kwa hiyo hiyo ya ndani ndio tunaizungumzia, sio hii ya nje.
Ah, sio hii, hii ni cover tu kama.
Hii cover tu kwa sababu watu walikuwa wakigusa moja kwa moja, hizo nyavu zinachanika.
Mm.
Kwa hiyo tukaona namna ya kuhifadhi. .com wakija hapa wanashangaa wakiambiwa ni kabati.
Mm. Kabisa.
Na vyombo hivyo ni vyombo halisi.
Mm.
Unaweza ukaviona lakini sivyo vya sasa. Ni chombo kizito haswa ukikishika.
Na ndio vile vile ambavyo kule walikuwa wanavitumia.
Hapa tuna meza, ukigusa umegusa meza halisi aliyotumia Mwalimu na wanafamilia yake. Iko katika hii hali hii kwa sababu wahifadhi wapo wanaitunza Ilikuwa na viti vinne, lakini tumeweza kubahatisha viwili, vingine vilishavunjika.
Mhm.
Lakini tukija huku kuna nchi
Okay.
huru za Afrika ambao pia waliungana na Mwalimu, na hapo ni Addis Ababa walipoanzisha umoja wao wa nchi huru za Afrika.
Mm. Mm.
Lakini kuna viongozi wa nchi nyingi ambao Mwalimu alishirikiana nao katika harakati za uhuru. Na hapa ndo tunapoona kwamba Mwalimu hakudai uhuru wa Tanganyika tu, ila wa mataifa mengine, na alikuwa akiamini kwamba
Mm. Mm.
Tanzania ni sehemu ndogo sana ya Afrika na maendeleo yetu ya mbeleni yanategemea maendeleo ya bara zima.
Mm.
Kauli ile ya Mwalimu alikuwa akimaanisha kwamba sisi kuwa huru wakati majirani zetu hawako huru, uhuru wetu sio kweli.
Kabisa.
Na ndio maana tulipata uhuru mapema sana, lakini aliendelea kusapoti nchi zingine hadi tunapoona nchi zote za Afrika zinakuwa huru.
Mhm. Na hii hapa.
Karibu kwa swali lako. Huu ni mtungi na vyombo vingi vya Mwalimu vilikuwa vya shaba.
Mm.
Kwa hiyo huu ni mtungi wa maji na ni wa shaba.
Mm.
Hata utakapoenda jikoni utaweza kuona vyombo vingi vilikuwa ni vya shaba.
Mm. Kwa hiyo ilikuwa naweka
Na vyombo vya shaba kidogo ilikuwa ni mtu kidogo
mwenye hela. Mm.
sio hela tu kimaisha, yani anakuwa yako.
Ndio.
Lakini pia shaba inaambiwa ni nzuri kwa afya. Unaona watu wanavaga vivyo nguo na za shaba zile na nini zile
Mm. Na ilikuwa nafanya maji yanakuwa baridi.
ya baridi kabisa.
Mm. Nakula.
Huko tuna microwave siku hizi nyumbani kwetu tunapasha vyakula, lakini Mwalimu alikuwa na microwave yake, tunaita local microwave.
Kwa hiyo ni microwave.
Kwa hiyo akiweka mkaa wake hapo Mama Maria chini hapo wenye moto vuguvugu kiasi, anatia chakula kwenye container anadumbukiza kwa juu, kwa chakula kinabaki na uvuguvugu. Hata mwalimu anapochelewa kurudi kwenye harakati zake anakuta chakula bado ni cha moto.
Mm. Mhm. Kwa hiyo hapa ni dining sasa.
Dining. Haya mambo mnayoona chini yasiwashughulishe, tumeweka kwa ajili ya kutunza visiingie maji moja kwa moja.
Mm. Aha.
Na hapa pia tunatunza kumbukumbu za Muungano kwa sababu Mwalimu alikuwa ni mwasisi wa Muungano, na hapa ni mojawapo akisaini mkataba wa maridhiano wa kuungana Tanganyika na Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa vitu tulivyonavyo ambavyo tunaita sisi mikusanyo iliyooneshwa ni cherehani, lakini iko na pasi yake pale.
Mm. Ah.
Hii ilikuwa ikitumika kushona suti za Mwalimu. Kwa hiyo alikuwa akishonwa na baba yake mlezi anaitwa Selemani Sumbura, ambaye tulipata kutoka kwake, kwa sababu Mwalimu alivyoondoka aligawa vitu.
Mm.
Lakini sasa inapokuja tunakusanya vitu, zilifanyika tafiti.
Mhm.
Kwa katika zile tafiti ujue kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi.
Mm.
Kwa hiyo tukienda kwa mtu kuchukua kitu kama hiki, ina maana sasa anasema yeye tumpe cherehani kipya au tumpe kitu kingine.
Mm. Anakielezea. Okay.
Na kilipofika hapa hii cherehani, yule mzee alikuja mpaka kushuhudia kimefika hapa kweli.
Mm. Mm.
Lakini uzinduzi 2020 tulifanya uzinduzi mkubwa baada ya ukarabati, alikuja mwanae na kitu cha kwanza alichouliza, anaitwa Asha, ile cherehani iko wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo cherehani tumeitunza kwa ajili pia ilitumika kipindi hicho Mwalimu akiishi hapa.
Mm. Mhm.
Ni hayo. Na hapa ni mojawapo ya maazimio nilivyowaambia ya Arusha, na hapa ni Tabora, akiwahamasisha vijana kujitambua na kupambania taifa lao.
Mm. Mm.
Lakini hatuwezi kumzungumzia Mwalimu tukamwacha Bibi Titi. Alipo Mwalimu alikuwa Bibi Titi.
Mm.
Kwa hiyo Bibi Titi naye ni kinara ambaye alihamasisha, na tukaona kwa kuwa hapa ni jikoni, basi kwa nini tusiwatambue wanawake ambao walishiriki?
Mhm. Mm. Mm.
Tuna wanawake ambao walikuwa vinara katika kushiriki kupambania taifa lao, ni hawa, na baadhi yao majina yao yako hapa, wakiongozwa na Bibi Titi. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kufika sehemu yenye mkutano, wanapiga ngoma, wanaimba nyimbo, kwa hiyo watu wanavutiwa, wanakusanyika.
Mm.
Hata Mwalimu anapofika pale watu wanakuwa washakusanyika na wako tayari kumsikiliza ujumbe wao aliowaletea.
Mm. Mhm. Naona kitu pale sijui kinini.
Cha kahawa hicho, Mwalimu alikuwa akitiliwa kahawa, alikuwa akipenda kahawa, kashata, si unajua bao tena inaendana na kahawa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kama hivyo. Na sufuria zote hizo za shaba. Haturuhusu tu kushika vitu, lakini ni ile ukishika yenyewe nzito kabisa.
Mm. Mm. Naona pia kuna masinia.
Masinia ndio huo umoja, communal life, kwamba walikuwa wakitia ubwabwa wao, weka mkeka, mnakaa chini mnakula pamoja.
Mm.
Kwa hiyo hii inatujenga kwamba umoja ni kitu kizuri.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Chumbani sasa.
Sasa chumbani hapa tuendeni moja kwa moja kwa Mwalimu tu tukamalizia.
Haya.
Tunaelekea chumbani kwa Mwalimu. Chumbani kwa Mwalimu pia kuna mengi. Hapakuwa tu kwa kupumzika, lakini pia pana mengi. Lakini kabla hatujaingia, tuna picha hapa ya Mwalimu na wanafamilia wake wote ambao waliishi nao. Lakini hii sio Magomeni.
Hapa nataka nimjue Makongoro.
Hapa ilipigwa hii picha ilipigwa Ikulu na Makongoro huyo ulimuona.
Huyo hapa.
Sura yake bado ndio ile ile.
Kabisa, sura yake haibadiliki.
Karibu kwa Mwalimu.
Asante.
Hapa pia pana busara nyingi sana zilizosaidia kulikomboa taifa. Tunaambia hili lilikuwa ni kochi pendwa, Mwalimu akikaa hapa kutafakari baada ya siku nzito ya harakati za kupambana huku na huku, akikaa akisoma magazeti yake na vitabu.
Mm. Mm.
Lakini kingine ni kwamba Mwalimu alikuwa mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo saa nyingine Huenda alitunga vitabu vyake akiwa amekaa katika kochi hili.
Mm.
Tukaona kwa nini tusiweke kabati hapa, tukiweka vitabu alivyoandika mwalimu, lakini vingine vilivyoandikwa na waandishi wengine kuhusu mwalimu, kwa sababu kuna watu walivutiwa na mwalimu kama nilivyoambia kuwa kuna kesi ya uchochezi wakaandika vitabu, lakini kuna uamuzi wa busara mwalimu kuacha kazi, watu walivutiwa wakaandika.
Mm. Mm.
Lakini tuna vitu vingi kuhusu jamaa na kujitegemea, kuna maendeleo, kuna shajara ya Mzizima.
Mm.
Unajua Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima kwa kipindi hicho.
Eh. Okay.
Kuna mtu anaitwa Kaluta ambaye katika historia hii hatuwezi kumwacha, alikuwa ni rafiki yake mwalimu, alisoma wote Tabora na ndiye aliyempa mwalimu kiwanja hapa.
Mm. Mm. Bado yupo.
Kwao ni hapo nyuma tu, wana familia yake wapo, na siku kama ya leo huwa wanakuja, tunashirikiana katika vitu vingi.
Aha. Mm. Mm.
Lakini hapa hiki ni kitanda, godoro lake ni la sufi na spring.
Mm. Mm.
Kitu ambacho sicho cha enzi hizo ni hili shuka tu ambalo tulibidi tuulize mashuka enzi hizo yalikuwa ni yapi.
Mhm.
Tukaambiwa ukiwa na shuka la tausi enzi hizo umetusua.
Mm.
Kwa hiyo ndilo.
Mm.
Lakini kwa upande huu tunaona kama ni wa mwalimu sana na upande ule ni wa mama sana. Kwa hiyo hapa ili ni sanduku tunaliita sanduku la uhuru kwa sababu liliweka nyaraka muhimu sana za mwalimu na wakati mwingine hata aliweza kusafiri nalo.
Mhm. Mhm.
Lakini hiki kifimbo ni mfanano wa kifimbo kile. Mwalimu akikishika unajua leo kuna jambo la kiserikali, kuna vitu vya serious.
Mm.
Hata kuna kikao kimoja cha Umoja wa Mataifa pale mtaweza kuona ile picha, mwalimu pia alikuwa na kifimbo chake.
Mm. Naona kuna
Hapa tuna kiti, mwalimu anatoka familia ya kichifu. Original chenyewe kiko Butiama, lakini sisi tulitengeneza mfanano.
mm.
Mwalimu sasa anatoka kwenye kusimamia uchifu, kwa sababu asingekuwa rais angekuwa chifu wa Wazanaki, anaenda kusimamia taifa.
Mm.
Kwa hiyo wazee walimkalisha na kumpa baraka zao. Lakini hiki ni kishoka cha asili, Wazanaki wenyewe wanajua kama ishara ya ulinzi kwa mtoto wa kiume, lakini kuna jinsi wanachezea ngoma. Siku ukiwapata Wazanaki wenyewe, na miaka ijayo tutawatafuta Wazanaki hapa waje tuone vitu kwa ushahidi.
Mm. Kwa kweli. Mm.
Kwa hiyo hapa ni Umoja wa Madola huko tunamuona mwalimu hapa na kifimbo chake hicho nilichowaambia.
Mhm. Mm.
Lakini hapa tuna historia ya Mama Maria. Kama mjui, Mama Maria pia alikuwa mwalimu. Tuna historia yake fupi hapo.
Mm.
Lakini haka ni kakona kake. Tunaona kwamba Mama Maria alikuwa akiweka vipodozi vyake hapa katika dressing table.
Mhm.
Mama Maria dressing table hazijaanza kipindi hiki.
Okay. Eh.
Lakini pamoja ya kwamba mwalimu alikuwa ni mwalimu, Mama Maria alikuwa mwalimu, hawajaacha asili. Kifaa hiki walikitumia kuchemshia dawa za asili. Kwa hiyo unakuta unakunywa, saa nyingine malaria haikupati, kupata hizi constipation watu wanapata, wao ilikuwa walitumia dawa za asili. Kwa hiyo hawakuacha asili.
Mm.
Hiki ni kipochi pendwa tuliweza kukipata kwa mama mlezi ambaye Mama Maria alimpa, lakini wakati tunakusanya vitu tuliweza kupata kwake.
Mm.
Lakini hii ni sanamu ya Bikira Maria ambayo mwalimu alikuwa ni Mkatoliki na alipenda kila alipo iwepo. Kwa hiyo hii ni yenyewe, ila tulikuta tu kidogo imemeguka meguka, tukaitengeneza vizuri ikarudi katika uhalisia ya enzi hizo.
Mm. Ila ndo ile ile.
Kwa hiyo hayo ndiyo kwa ufupi kuhusu Mwalimu Nyerere.
Na ili kapu walikuwa naekea nguo nalo ndo lile lile ama hili?
Wakekea nguo chafu yenyewe hili na haya ya watoto ndio yenyewe.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.